Praise the Lord, saints. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah. God is good.
Bwana Yesu ni mwema.
This is part 4 of our lesson.
Ni sehemu ya 4 ya somo hili.
You are what you eat.
Wewe ni sawasawa na unachokula.
Hallelujah. You are what you eat.
Haleluya. Wewe ni sawasawa na unachokula.
Hallelujah. And I just want to, as an introduction to part 4, I just want to bring something else to our remembrance
Kwa utangulizi wa somo hili,
as to what the word woe means.
tuelewe maana ya neno ole.
Jesus rebuked the Pharisees and the Sadducees. He said, woe unto you, scribes, Pharisees, hypocrites.
Aliwaonya Bwana Yesu kutumia neno hilo Masadukayo na Mafarisayo.
And woe, it represents the great sorrow and distress of the Lord.
Hii inawakilisha huzuni kubwa sana au hangaiko kubwa sana la katika Bwana.
It expresses sorrow,
Naelezea huzuni,
distress,
kuhangaika,
unhappiness,
kusikitika, kukosa furaha yani.
despair, dejection,
Despair ni kukosa tumaini.
gloom,
Rejection ni kama kukataliwa fulani hivi.
sorrow.
Ni huzuni.
Woe represents God's righteous anger
Hiyo ole inawakilisha ghadhabu ya Mungu
and judgment of his people.
na hukumu yake kwa watu wake waliokosa.
Amen.
Haleluya.
And God is upset with his people when his people are not walking in his word, when his people is not walking in the spirit the way they should be, it upsets God.
Watu wanapoenenda kinyume na neno la Mungu inamghadhabisha Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And Ephesians 4:29,
Waefeso 4:29.
I'd like for you to read 29 and 30, please.
Tasoma 29 na 30 katika jina la Bwana. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema na kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the edifying, use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. Don't let no corrupt or some foul words or some bad words or some profanity come out of your mouth when you speaking the word of God or when you're representing God.
Usikubali maneno yasiyofaa yatoke kinywani mwako wakati tunapaswa kumwakilisha Bwana,
But speak those things which lift up Christ,
bali ongea tu yale yanayomuinua Kristu na kufundisha neno lake,
which exalt the word of God, which exalt our Lord and Savior.
ambayo yanamuinua na kumheshimisha Bwana wetu Yesu Kristo.
And as you minister, you minister with grace unto those that hear you.
Na unapohudumu, unahudumu kwa neema kwa wale wanaosikia.
Remember, do the work of an evangelist, make full proof of your ministry.
Kumbuka, fanya kazi ya mwinjilisi ukitimiza wito ulioitiwa.
In verse 30, it says, and grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Grieve not the Spirit of God. Amen.
Tusimhuzunishe Roho Mtakatifu, tumeonywa hivyo.
And those Pharisees, Sadducees, woe unto you, scribes, Pharisees, hypocrites, lawyers, Sadducees.
Au Masadukayo na Mafarisayo,
Amen. He says, grieve not the Holy Spirit of God. And many of those that God have called and put in position
wale ambao Bwana amewaita
that have walked away from God and doing contrary to the word of God
kwenye kazi yake na wakaamua kumwacha Bwana na kuenenda kinyume na neno lake, wanamhuzunisha Roho Mtakatifu wa Bwana.
are grieving the Holy Spirit of God. With what? They're grieving the Holy Spirit of God with sorrow and despair,
Wanamsababishia huzuni, wanamsababishia maumivu mengi sana, wanamsababishia kusikitika.
unhappiness. God is not pleased with that.
Bwana hafurahishwi na hayo.
Woe unto you.
Ole wao.
That do these things.
Wanaotenda mambo haya.
Woe unto you that blaspheme the Holy Ghost.
Ole wao wanaomkufuru Roho Mtakatifu wa Bwana.
Woe unto you that have an evil heart of unbelief.
Ole wao wenye moyo usioamini.
Ephesians 5, verse 15 through 17. Read those, please.
Waefeso 5:15. Tasoma katika jina la Bwana. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. That's 15.
16 and 17, please.
Na 16 na 17. Mkiukomboa wakati, samahani, nitasoma katika jina la Bwana. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo, ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Ephesians 5:15. Seeing that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise, redeeming the time, because the days are evil. Amen. Don't be wasting time.
Amen.
You know, time is of the essence. The Lord is about to come any day, any time now. But he wants us to be without spot or blemish.
Yaani wakati wote ule Bwana anaweza akarudi, na ametaka tusiwe na mawaa wala kasoro yoyote.
He wants us to redeem the time, save the time. He wants us to, hallelujah, to be working. He blesses that servant found doing so when I return.
Anataka tujitakase. Amebarikiwa yule atakayekutwa akimtumikia Bwana, akijibidisha na mambo ya Mungu.
Amen.
Anakuja kuchukua kanisa lililo takatifu.
Amen. He wants us to occupy till he comes,
Amen. Anataka tumiliki mpaka atakaporudi.
because the days are evil.
Kwa maana siku hizi ni za uovu.
Amen. We got a witness and a testimony. We got a work to do for God.
Tuna kazi za kumtendea Bwana.
Wherefore, be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is.
Tumeonywa kabisa tusikose hekima, tujue ni nini mapenzi ya Mungu.
Amen. God wants us to be not to be unwise, but he wants us to be wise.
Bwana anataka tuwe na hekima.
Amen.
Amen.
And he wants us to have an understanding of his will and his way.
Na kuelewa njia zake na jinsi yake.
Amen.
Na njia zake, samahani.
Amen. We want to be like Jesus.
Tunataka tuwe kama Yesu.
Okay, Isaiah 6:1.
Tukisoma kitabu cha Isaya sura ya 6 tukianzia mstari wa kwanza.
Hallelujah. And here, hallelujah, in its entirety, what I want to do is I'm going to expound on this, and I want you to interpret. And in Ezekiel, God had given him, when he was taken up in the spirit,
Tunaona Ezekieli alinyakuliwa katika ulimwengu wa roho,
amen, he saw, he heard the sound of rushing waters, hallelujah,
akasikia sauti ile ya kutokana na vile viumbe, maji kama maji mengi,
gushing waters, wings flapping,
kama mabawa
that I perceived to be angels.
ambao ni kama ninaelewa ni kama ilikuwa ni malaika fulani hivi.
Amen. And he was hearing various voices and so forth.
Alikuwa anasikia sauti mbalimbali.
Amen. The Lord had took him away, and in heart he was sad, and in spirit he was sad because he had to leave, but the Lord, hallelujah, had his hand upon him and made him strong.
Unaona akapata huzuni kuna wakati fulani kwa sababu ilikuwa inabidi aondoke mahali pale, lakini Bwana akamtia nguvu kwa mkono wake.
I perceive what he was experiencing. He experienced what Isaiah is experiencing in this chapter,
Nadhani alichokuwa anakisikia, anakihisi Ezekieli, tunakiona hapa kwa mtumishi wa Mungu Isaya.
where he says, in the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting on a throne high and lifted up, and his train filled the temple.
Haleluya. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana,
And in verse 2, hallelujah.
na pindo la vazi lake likalijaza hekalu.
And he gave description of the seraphims and their wings and the position of their face and their feet. And with twain he did fly.
Kuanzia mstari wa pili akaelezea yale maserafimu na viumbe alivyoviona kule.
And I want you to read the third verse, please.
Mstari wa tatu unasema hivi katika jina la Bwana. Asante Yesu.
6 and 3.
6 and 3. Amina. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Isaiah 6 and 3. And one cried unto another, saying, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is filled of his glory. Amen.
Amen.
And he talk about in the fourth verse, hallelujah, the post of the door moved at the voice of him that crieth, and the house was filled with smoke. Read, please. 4.
Tasoma 4 katika jina la Bwana. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia,
Hallelujah.
nayo nyumba ikajaa moshi.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And hallelujah. And verse 5, then said I, woe is me. Hallelujah.
Amen.
For I am undone, because I am a man of unclean lips, and I dwell in the midst of a people of unclean lips. For mine eyes have seen the King, the Lord of hosts. Read 5, please.
Mstari wa 5 katika jina la Bwana. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Amen.
Amen.
I'm going to expound on 6 and 7. Then flew an angel, hallelujah, with a live coal in his hand, and hallelujah, and he had taken it with the tongues off the altar.
Taelezea 6 na 7. Ninaona mstari wa 6 na 7 unazungumzia jinsi ambavyo kiumbe yule au malaika yule akachukua makaa ya mawe na akamgusa nayo mdomoni mwake kama kumtakasa.
And the angel took that live coal that was off the altar and put it upon his mouth, and he touched his lips, and his iniquity and his sins was taken away. He was purged.
Amen. Na katika kuguswa kinywa namna ile, dhambi yake ikaondolewa, na aliambiwa hivyo, alitamkiwa hivyo na yule malaika.
Amen. And he says, thank you, Jesus. And verse 8, and he heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send, and who will go for us? Then said I, Here am I, send me. Amen. Read that, please.
Amen. Nitasoma mstari wa 8 katika jina la Bwana. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. That is 8.
Isaiah had enough sense to say, oh man, I'm before the Lord, a holy God, and I ain't clean. I'm not saved.
Isaya alikuwa na hekima ya kutosha kutambua kwamba alikuwa amekuwa mbele za Bwana na yeye hayuko mtakatifu.
And a fear came over him.
Hofu ya Mungu ikaja ndani yake.
The Bible didn't say he feared, but he knew that he was in the presence of the Lord, and he knew that he was full of iniquity, sin.
Unaona, Biblia inatuonesha kwamba alianza kuwa na wasiwasi akijua kwamba ako ana dhambi ndani yake.
But God did something to calm his fears.
Lakini Bwana alifanya kitu kutuliza hofu yake.
God has sent his word today to calm your fears.
Bwana ameleta neno siku hii ya leo kuondoa wasiwasi wako.
Amen.
Amen.
Love, perfect love casts out all fear.
Upendo uliotimilika unaondoa hofu yote.
Remember, fear brings torment.
Kumbuka, hofu inaleta mateso
Amen. And love will cover a multitude of sin.
na upendo unaficha dhambi nyingi.
Amen.
Amen.
That's why when you hear his word, his voice, harden not your heart.
Ndio maana leo ukisikia maneno haya, usifanye moyo wako mgumu, sio kesho.
Not tomorrow, but today. Today is the day of salvation.
Leo ndio siku ya wokovu. Tumia linki hapo chini upokee wokovu kwa mwelekezo kwa njia inayofaa.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Well, he said, woe unto me. I have unclean lips. I'm full of sin. And God sent an angel, and he took a coal off the altar, and he put it on his mouth.
Amen.
Hallelujah. And it cleaned, it purged him of all his sin.
Amen.
Amen.
Amen. Unaona alitakaswa kinywa chake kwa kupitia kaa la moto.
God will save you. He will purge you of all your sins. He will fill you with the Holy Ghost if you want it.
Bwana atakuokoa, atakujaza Roho wake Mtakatifu na atakutenga mbali na dhambi.
Amen. And if you got it and you sin, repent to keep it.
Na kama una Roho wake Mtakatifu tayari na unajua unatenda dhambi, kuna maana unakosea, tubu.
And in verse 8, the Lord said, whom shall I send?
Tubu haraka.
Who will go for us? And he said, here am I, send me. Amen. Having a yes for the Lord.
Tunaona mstari wa 8, alikuwa tayari kwenda anakotumwa na Bwana. Tunatakiwa tuwe na ndio kwa ajili ya Bwana Yesu.
Amen. Amen. And the Lord in verse 9 talks about those having ears, hallelujah, having hear ye indeed, but understand not, and see indeed and perceive not, having eyes to see and not being able to see, and having ears to hear and not being able to hear.
Yaani alikuwa anaona jinsi ambavyo wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye ameanza kuwa au tayari ameshakuwa mbali na Bwana.
Amen. Hallelujah. And in verse 10, read verse 10, please.
Mstari wa 10 katika jina la Bwana nitasoma. Thank you Jesus. Unoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa.
Making, hallelujah, hallelujah.
Ndipo hallelujah, that's 10.
Making the heart of the people fat, and make their ears heavy, and shut their eyes, lest they see with their eyes, and hear with their ears, and understand with their heart, and convert. Amen.
Amen.
And be healed. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
God, unless they want their eyes to see and their ears to hear, and in doing so, hallelujah, and understanding with their heart, having an understanding.
Yaani wakapata kuelewa, wakafunuliwa fahamu zao.
The Bible said, get wisdom, get an understanding,
Biblia imeshatuambia mara kadhaa, tutafute hekima, tutafute ufahamu, tutafute maarifa ya kiroho.
and convert. Be a Christian, be saved in your conversion.
Kuwa umeokolewa katika kubadilishwa kwako.
And in the process, you will be healed.
Na kupitia njia hiyo pia utajikuta umeponywa.
Turn your Bibles to Matthew 15:1.
Tuelekeze Biblia zetu Mathayo Mtakatifu 15:1.
Matthew 15:1. I'd like you to read 1 and 2, please.
Nitasoma katika jina la Bwana. 1 na 2. Ndipo Mafarisayo na waandishi kutoka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huya halifu mapokeo ya wazee? Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula.
Then came to Jesus scribes and Pharisees, which were in Jerusalem, saying, Why do these disciples transgress the traditions of the elders? For they wash not their hands when they eat bread. Read 3 and 4, please.
3 and 4 katika jina la Bwana. Thank you Jesus. Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu?
Kwa kuwa, samahani, Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. That is 3 and 4.
Verse 3, But he answered and said unto them, Why do ye transgress the commandments of God by your traditions?
3 and 4.
For God commands, saying, Honor thy mother and father, and he that curseth father and mother, let him die the death.
Amen.
We have to be careful that we don't have our own traditions.
Inabidi tuwe waangalifu tusijikute tukawa na kanuni na taratibu zetu wenyewe, tamaduni zetu wenyewe.
Remember, God is first
Kumbuka Mungu awe kwanza siku zote katika mambo yote.
in everything. His word, hallelujah, is first.
Neno lake litangulie,
It goes over everything.
liko juu ya mambo yote.
Heaven and earth will pass away, but his word will not pass away.
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitapita.
The greatest commandment, hear, O Israel, there is one, the Lord is one. Amen.
Amri kubwa kuliko zote kwamba Mungu ni mmoja.
To love the Lord thy God with all your heart, mind, soul, and strength. And the second is to love thy neighbor as thyself. These are the two greatest commandments.
Tumpende Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote.
The Lord is the first partaker of the fruit
Bwana yeye ndiyo mpokeaji wa mafuta kwanza katika yote, katika jina la Yesu.
in everything. Hallelujah. Amen.
Amen.
So that we can, the word of God is true when it says that a lot of us, we worship God in vain because due to our own traditions.
Neno la Bwana linasema wengi wetu tunamwabudu Bwana bure bila faida kwa sababu tunafuata kanuni zetu na taratibu zetu wenyewe.
Verse 5 says, But ye say, whosoever shall say to his father or mother, father or his mother, it is a gift by whatsoever thou mightest be profited by me, and honor not his father or his mother, he shall be free. Thus have ye made the commandment of God of none effect by your tradition. Read down to verse 6, please.
Tasoma 5 na 6 katika jina la Bwana. Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye na mamaye chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu baba yake na mama yake, mkalitengua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu.
We should not make amendments to God's word in changing it.
Yes. Yes.
Say that, please, in Swahili.
Tusifanye mabadiliko yoyote katika neno la Bwana.
Amen.
Amen.
Because the thing is, where it's dangerous in doing so,
Hatari iliyopo kwa kufanya hivyo,
you find yourself out of the will of God doing your thing, doing your tradition.
unajikuta uko nje ya mpango wa Bwana kwa kufuata taratibu zetu.
Many of us have family customs and traditions,
Wengi wana kawaida au kanuni za familia.
but when it comes to the Word of God, they should not be over God's word as how we are to conduct ourselves as the people of God in the house of God.
Unakuta kuwa waangalifu tusienende kinyume na neno la Bwana au tusijiweke juu ya neno la Bwana.
Our traditions, and for family, our traditions, when it comes down to family and our lives, hallelujah, should not oversee, hallelujah, our witness and our testimony of God's people.
Shuhuda zetu zisiwe kinyume na shuhuda au tunavyojua mambo ya Bwana Yesu tulivyofundishwa.
It should not be altered in any way.
Isibadilishwe kwa njia yoyote ile.
For God say in Revelation in his word that anyone add to the word of God,
Tumeambiwa katika Ufunuo wa Yohana kwamba yoyote anayeongeza katika neno la Bwana,
all the plagues of this holy Bible will be added unto them.
yale mapigo yote ya wana wa Misri yatawaangukia wao.
And to all that will take away from the word of God,
Na yoyote atakayepunguza katika neno la Bwana,
their names will be taken out of the Lamb Book of Life.
majina yao yataondolewa kwenye kitabu cha uzima.
Amen. You will miss heaven.
Amen.
Utakosa mbingu.
Amen.
Amen.
We don't alter God's word.
Hatubadilishi neno la Bwana,
For the word of God is true and is amen.
kwa maana neno la Bwana ni kweli na amina.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Verse 7, ye hypocrites, well did Esaias prophesy you, saying, these people draw nigh unto me with their mouth, and honoreth me with their lips, but their hearts are far from me. Amen. Read that, please.
Amen. Mstari wa 7, mtumishi Isaya alisema, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. 7 and 8.
Amen. People got an appetite for the wrong food.
Watu wanakuwa na hamu ya chakula kisichofaa.
They're going to eat something that is known it's going to bring them heartburn, or it's going to put them, hallelujah, incapacitate them in some kind of way, but they just got to eat it.
Unaona watu wengine wanajua chakula hiki ni kibaya, kinaniletea labda kiungulia au kina madhara, lakini bado wanang'ang'ania kula.
You got bad blood pressure, and you know you can't have a whole bunch of salt, or a whole bunch of sugar, or a whole bunch of whatever, and you're going to eat, that's going to make your blood pressure go through the roof.
Unajua mtu anaambiwa kabisa, wewe presha yako iko juu, hutakiwi kula chumvi nyingi, una tatizo la moyo, hutakiwi kula mafuta mengi, una kisukari, hutakiwi kula masukari ovyo tu, lakini bado wanakula.
I got medicine. I can control it with the medicine, but I just got to have this.
Anasema na dawa zangu hapa, nitakula tu na dawa zangu. Yaani mwili wako ni hekalu za Roho Mtakatifu.
Knowing that you, hallelujah, knowing that it could kill you.
Wakijua kabisa wanacheza na mauti.
Knowing that it could probably put you in a diabetic coma.
Wakijua kabisa kwamba sukari hii anaweza akapoteza hata fahamu.
Knowing that it could have your blood pressure go through the roof, that can cause you some kind of trauma, or maybe even put you in a coma.
Anajua kwamba pressure inaweza ikawa kubwa ikamsababishia madhara, hata ikamuua au stroke.
Or kill you. Or give you a stroke.
Yeah, amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
And many of God's people in the process of leaving their first love, hallelujah, become lip worshipers.
Wengi katika kumwacha Mungu wanajikuta tu wanamwabudu Mungu tu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao ilishatoka, iko mbali.
Amen. You say you with God, you honor me with your lips, but your heart is far from me, saith the Lord.
Neno yaani Bwana hapa anasema wanamwabudu kwa midomo yao tu, lakini mioyo yao iko mbali na Bwana.
Amen.
Amen.
We talking about being in sound doctrine. We talking about being one with Christ. Amen. We talking about eating a wholesome, a good and healthy meal. Hallelujah. The bread of life. Amen. The word of God.
Tunazungumzia kuhusu kula chakula cha uzima cha Bwana, kula gombo zima.
For the Holy Ghost, the inner man got to be fed.
Kwa maana mtu wa ndani anapaswa alishwe, ambaye amejazwa Roho Mtakatifu.
How do you feed the Holy Spirit of God?
Unamlishaje Roho Mtakatifu wa Bwana aliyeko ndani yako?
With the word of God.
Kupitia neno la Bwana.
Amen.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
Verse 9, it says, I want you to, did you read 8?
Yes.
Hallelujah. Thank you, Jesus. I want you to read 8 again because I didn't. Thank you, Lord. Read 8 and 9.
Watu hawa 8 na 9 katika jina la Bwana.
Read 8 and 9.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Okay. Hallelujah. And I'm going to read 9. But in vain do you worship me, teaching for doctrines the commandments of men.
Amen.
Not the commandments of God. God say it's vain that you bring into teaching my people theology, Scientology, fables,
Kuna mafundisho sana ya kisasa, mambo dini za kisasa hizi,
Jewish fables, damnable doctrines,
mafundisho mengine ni ya kizamani, mila na desturi.
talking about other doctrines that profess to be the gospel of Christ, and it isn't.
Wanasema kwamba ndiyo injili ya Yesu Kristo, lakini sio, haitokani na neno la Bwana.
We're going to have the King James Version of the Bible. We're going to have the International Bible, and we're going to have the Do What You Want Bible, and we're going to read from all three. No, there's one Lord. Translate, please.
Unakuta kuna Biblia matoleo mbalimbali.
There's one faith and there's one baptism.
Kuna imani moja, ubatizo mmoja, Bwana mmoja, kuna Mungu mmoja,
There is one God and Father above all, through all, and in you all that got the Holy Ghost.
Baba juu ya wote, kupitia wote na ndani ya wote waliojazwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
God is one, and we are members of his body,
Mungu ni mmoja na sisi ni sehemu ya mwili wake ambao ni kanisa, na ni wamoja katika yeye.
being the church, and we are one in him. Me and my Father, Jesus said, are one.
Bwana Yesu alishasema yeye na Baba ni wamoja, Baba yake,
And it's the common salvation,
na ni wokovu ambao ni kwa wote.
once delivered unto the saints,
Imetolewa mara moja kwa ajili ya watakatifu, ikijulikana na wote.
known of all. You can read that in Jude.
Soma kitabu cha Yuda.
Amen.
Amen.
Continue Ephesians.
Kuendelea na Waefeso,
Continue in the unity of the Spirit and the bond of peace.
kuendelea katika umoja wa Roho na amani, kifungo cha imani.
Amen. Thank you, Jesus.
Amen.
But in vain do they worship me, teaching of doctrines, the commandments of men. Jesus again, woe unto you, scribes, Pharisees.
Bwana ameshawaonya, ole wao Mafarisayo na Masadukayo.
Amen. He called them hypocrites.
Amen. Aliwaita wanafiki.
And Lord said, beware of the leaven of the Pharisees.
Bwana ameshatoa onyo, tuwe makini sana na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
He warning us. And he wants us to remember that.
Alishatuonya, anataka tukumbuke hilo.
You just can't eat anything.
Huwezi kula kitu chochote tu ovyo ovyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Verse 11. I want you to read verse 11 and 12.
Tasoma 11 na 12 katika jina la Bwana. Sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa?
You are what you eat.
Yaani sisi ni kutokana na kile tunachokula.
Verse 11. Not that which goeth in the mouth defiles a man, but that which cometh out of the mouth, this defiles the man. Amen.
Amen.
Then came his disciples and said unto him, Knowest that the Pharisees were offended after they hear this saying? People will get offended as to what you say and what you do.
Kuna wakati watu watakwazika na kile unachosema na unachotenda, ukiwa unaongea kweli, ukitembea katika utakatifu.
When you're speaking truth, when you're walking in the beauty of holiness. Read 12, please.
12. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa?
Read 13.
13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Amen. But he answered and said, Every plant which my heavenly Father hath not planted shall be rooted up. Amen.
Amen.
And John the Baptist said, the axe is laid at the root of the tree.
Yohana Mbatizaji alisema shoka liko katika shina la mti.
And any tree that don't bring forth good fruit will be hemmed down. It's going to be cut down and thrown into the fire. They'll be weeping and gnashing of teeth.
Yaani mti wowote ambao hauzai matunda utakatiliwa mbali na kutupwa kwenye moto wa jehanamu, ambapo kutakuwa kuna kulia na kusaga meno.
Among the plants outside, among those things, the vegetables and fruit that you grow, there's a bunch of weeds.
Katika mimea inayoota huko nje, unakuta katikati mara nyingine unakuta kuna magugu.
And even with some of the flowers, the weeds try to imitate the plants, try to imitate the flowers and so forth, even in their color.
Kuna wakati unakuta magugu mengine yanajaribu kufanana na mmea ule wa asilia wa pale au ua fulani uliopanda.
And if you allow it to stay, it'll grow and try to grow over the actual plant that you've planted.
Ukiachilia endelee kukua pale, itakuwa itazidi lile zao ulilolipanda pale.
It'll overwhelm that fruit or that vegetable or that tree that you planted. Amen. And to the point that it could disrupt and destroy.
Ukute lile zao la asili itafikia wakati ukiachilia litaharibiwa.
So what you got to do, you got to root it out.
Unakuta inabidi nini? Upalilie.
You got to pull it out.
Inabidi ung'oe.
You got to make sure that, hallelujah, don't interfere with the planting of your corn or interfere those roots that'll mess with the planting of the tomatoes or whatever you put there.
Unaona itabidi upalilie ili zao lako liweze kumea kwa wakati wake, kama ni mahindi au ni nyanya
Potatoes that you plant.
au ni viazi au vitu kama hivyo.
Amen.
Amen.
You got to root it out.
Inabidi ung'oe, upalilie.
You got any sin in your life? You got to root it out.
Kama una dhambi kwenye maisha yako inabidi upalilie, ng'oa.
God has not called us unto uncleanness, but holiness.
Bwana hakutuita katika uchafu bali katika utakatifu.
Verse 14 and 15, read please.
14 na 15 katika jina la Bwana. Waacheni hao ni viongozi wa vipofu, samahani, hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo.
Let them alone.
14 and 15.
They be leaders of the blind. And if the blind lead the blind, both shall fall into the ditch. Then answered Peter and said unto him, Declare unto us this parable. And Jesus said, Ye are also yet without understanding? Read that, please, to 16.
Amen. 16. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili?
Okay, verse 17. Read that, please.
17. Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni?
Read 18.
18 katika jina la Bwana. Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi.
Jesus said, what? You without understanding? Verse 17, he said, Do not ye yet understand that whatsoever enter in at the mouth goeth into the belly and is cast out of the draught? But those things which proceed out of the mouth cometh forth from the heart, and they defile the man.
Amen. Amen.
Read 19 and 20, please.
19 na 20 katika jina la Bwana. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi.
For out of the heart proceedeth evil thoughts, murder, adulteries, fornications, hallelujah, thefts, false witness, blasphemies. These are the things which defile a man.
Amen.
But eat with unwashen hands defile not the man. Amen.
Amen.
What comes out of your heart is going to be manifest on the outside.
Kinachotoka moyoni mwako kitaonekana nje.
Amen.
Amen.
Praise God. I want you to read Matthew 13 and 14.
Nitasoma Mathayo Mtakatifu 13 mstari wa 14. Thank you Jesus. Nitasoma katika jina la Bwana. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. That is 14. 15. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao yamefumba, wameyafumba, samahani.
Amen. It's a reminder for sound doctrine.
Yeah.
Let me finish.
Thank you, Jesus.
Wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nika waponya.
Amen. In your leisure, reading Matthew, the 13th chapter, verse 14 through 17, the Lord is still talking about what was prophesied about having ears to hear and eyes to see. And this is the New Testament, not the Old, but the New.
Kwa muda wako usome Mathayo 13, 14 mpaka mstari wa 17.
And those that don't have an understanding.
Utaelewa vizuri
But if having ears that you want to hear and eyes that you want to see, and how God say, and having an understanding heart, that he will convert you and that he will heal them.
jinsi wale ambao hawana ufahamu,
Amen.
jinsi ambavyo ya kuwa na masikio yanayosikia na macho yanayoona na moyo unaobadilishwa ili mtu aweze kukombolewa na kuponywa.
Verse 16 and 17, read that please. 13, 16, and 17.
16 na 17. Nitasoma katika jina la Bwana. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayosikia ninyi, wasiyasikie.
But Jesus said, blessed are your eyes, for they see, and your ears, for they hear.
Amen. Yes.
For verily I say unto you, that many prophets and righteous men have desired to see those things which you see, and have seen and have not seen them, and to hear those things in which ye hear, and have not heard them.
Amen. Amen.
Amen. This concludes part 4 of our lesson.
Hapa tunamaliza sehemu ya 4 ya somo hili.
Hallelujah. You are what you eat.
Wewe ni sawasawa na kile unachokula.
Amen.
Amen.